Mimi kwa kweli yani mimi hapo kwa kweli nahangaika mno, nina maisha magumu hapo. Nilikuwa tumepata sehemu ya kulishia watoto, watoto wanasoma. Sasa hivi watoto wanahangaika na sasa hivi wananikalia mimi. Mume wangu amevunjika mgongo kwa sababu ya hiyo hapo. Siku ile alikimbia akavunjika mgongo, sasa hivi yuko hospitalini, sina hela ya kumpeleka hospitalini, nahangaika hapa, naenda huku nasema yeye tutapata haki yetu. Mume wangu ni mtibu, hamuna jamani, mpaka ninasikia mpaka nakula matembele hayana chumvi na mchicha hauna chumvi jamani. Mtoto wangu yuko hapo, mimi sina mtoto wa kiume, niko peke yangu. Mimi nifanyeje jamani? Na mume wangu siku hiyo alivunjika mgongo, sasa hivi yuko hospitalini, hela imeisha, nifanyeje ya kuunga mgongo, mkono ukakatika jamani, nifanyeje? Shida yangu ni kuhitaji tupate mahitaji ya hiyo sehemu, tupate hela, mimi watoto wangu wasome, na huyu ni mtibu mume wangu huyu, na wananchi tupate haki yetu, na wachimbaji wa vijana hao wapate haki yake jamani ya yetu. Na mimi sijui kuongea, sijui kusoma, lakini Mungu atanisaidia, nitaongea tu, na yeye ongea Mungu anasikia. Kama ni ya uongo Mungu anasikia. Mimi nataka mimi mtupate haki yetu yeye wachimbaji jamani, tumehangaika, tunafyeka, tunalala, tumbo zinatuuma, tunakuja. Na mimi siku mume wangu alivunjika mgongo kwa sababu hiyo, ya machimboni.
Mojawapo mimi nilipewa nafasi ya mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wadogo na wajumbe, tukawa watu kama 7. Tukaambia Jumatatu mwasili mkoani saa 7:30 kikao kitaanza. Mashallah, Mungu alitujalia, alitujaza afya ya kutosha. Kweli tulifika siku ya Jumatatu hiyo ofisini mkoani saa 7:30 ilipofika, tulipanda kwenye ukumbi wa mkutano, lakini tulishushwa, tukaambiwa kwamba muda bado, kuna kikao kinaendelea. Tukashushwa chini. Baada ya dakika 5 tuliposhuka chini, mwenzetu Libe akapanda juu. Alipopanda juu kule walikaa ndani ya masaa 2.5, hatukujua kinachoongelewa. Matokeo tukaambiwa pandeni tuje tukae tuyazungumze haya maswala, na kweli tuliitikia wajumbe ambao tumewakilisha. Baada ya kufika kule tulipewa fursa ya kutoa mawazo.